Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Naam, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi bil yawmil akhir wal qadari khairi wa syarri min Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau karaha al-mushrikun. Amma ba'd. Inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqul fi surati Sad, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Idh qala rabbuka lil malaikati inni khaliqun basharan min tin fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Fasajada al-malaikatu kulluhum ajma'un illa iblisa istakbara wa kana minal kafirin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ya ayyuhal muslimun, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun. Amma ba'd. Ndugu zanguni katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia ziada ya rehma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutufikisha katika siku nyingine na wiki nyingine, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa tarehe 11 mwaka 1446 Hijria, ikiwa tupo ndani ya mwezi wa pili katika kalenda yetu ya Uislamu. Ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wacha Mungu wanastahiki kufaulu. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba viumbe mbalimbali, lakini katika viumbe ambavyo aliumba mwanadamu Ndiye aliyekuwa ni kiumbe wa mwisho kuumbwa katika viumbe vilivyoumbwa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tafsiri na ishara ya mwanadamu kuwa yeye ni wa mwisho katika kuumbwa, lengo ni kuja kuwa mtawala wa hivyo ambavyo vimeumbwa. Na hata katika maisha yetu ya kidunia, sehemu nyingi mkubwa anakuwa ni wa mwisho kuja katika sehemu husika na katika kuzungumza sehemu husika. Tukiangalia hata sheria zetu za nchi, ikiwa mkusanyiko utakuwa unaanzia rais pamoja na wakuu wa mikoa pamoja na mawaziri pamoja na wabunge na madiwani na wakuu wa wilaya, wenyekiti wa serikali za mtaa na wajumbe, lakini kila mmoja ataenda kwa nafasi yake. Lakini yote na yote, ikiwa sehemu hiyo imehudhuriwa, basi rais ndiye ambaye atakuwa ni wa mwisho kuzungumza. La hayupo rais, basi atakuwa msaidizi wake kuweza kuzungumza katika sehemu hiyo. Kwa upande wa shughuli za kidini, shughuli ikihudhuriwa na shekhe au mufti wa Tanzania, basi mufti wa Tanzania yeye itakuwa ndiye wa mwisho kuzungumza, na akizungumza yeye jambo limeisha. Hivyo hivyo ikiwa ni shekhe wa mkoa amehudhuria sehemu hiyo, basi shekhe wa wilaya hatokuwa na nafasi ya kuzungumza baada ya kuzungumza shekhe wa mkoa. Anaanza mdogo, mkubwa kicheo ndiye ambaye anamaliza. Mwanadamu ameletwa katika dunia aje kuwa yeye ni mtawala na aje kuwa yeye ni kiongozi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa habari ambayo yalitokea baada ya kuumbwa baba yetu Adam alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Nabii Allah Adam alayhi salam, Ibilisi laanatullahi alayhi ilikuwa yeye akimuona Nabii Allah Adam kabla hajawa binadamu. Zile hatua ambazo ilikuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anazitumia, Ibilisi laanatullah ilikuwa anaona, lakini akawa hajui kitu gani kinaendelea. Na Ibilisi laanatullah sio malaika, lakini alipata bahati ya kuishi mbinguni na malaika, na anawajua malaika kwa sababu amekaa nao. Ibilisi baada ya kuona kwamba kile ambacho ilikuwa kinaumbwa kimeshatimia, na amejua kwamba mwanadamu ameumbwa kutokana na kitu gani, na yeye amejijua kwamba yeye ameumbwa na kitu gani, aliona kwamba yeye ameumbwa kwa moto. Ibilisi ameumbwa kwa moto. Ibilisi ni katika majini. Sasa majini wao wameumbwa kutokana na moto, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa ujuzi mkubwa sana viumbe hawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaamrisha wale malaika wamsujudie Nabii Allah Adam alayhi salam sijda ya heshima.
Idh qala rabbuka lilmalaika, kumbuka aliposema Mola wako kuambia malaika, inni khaliqun basharan, hakika mimi nitaumba kiumbe min tin, kinachotokana na udongo. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, wakati nilipokiweka sawasawa na nikakipulizia roho inayotoka kwangu, faqa'u lahu sajidin, malaika wote wakapomoka wakainama hali ya kuwa ni wenye kurukuu kwa kumpa heshima Nabii Allahi Adam alayhi salam. Fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un, wakaslimu malaika wote kwa pamoja, illa Iblisa stakbara wa kana minal kafirin, isipokuwa Iblis laanatullah aba. Katika Suratul Baqara, illa Iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Lakini katika Suratul Sad, illa Iblisa stakbara wa kana minal kafirin, isipokuwa Ibilisi alitakabbar wa kana minal kafirin, na akawa ni miongoni mwa makafiri. Hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala hakumchukulia hatua Ibilisi laanatullah baada ya kuwa yeye amekataa ile amri ya kumsujudia Nabii Allah Adam alayhi salam. Akamuuliza Iblis, qal, akasema Allah, ya Iblisu, ewe Iblis, ma manaa, ni kitu gani ambacho kimekuzuia? Antasjuda lima khalaqtu biyadai, kitu gani kilichokuzuia kusujudia kiumbe ambacho nimekiumba kwa mikono yangu? Astakbarta, umekuwa mkubwa, au kunta minal alin, au umekuwa ni miongoni mwa wale ambao wako juu zaidi? Majibu ya Iblis laanatullah yakatoka kwa namna hii. Qal, Ibilisi akajibu kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala, ana khairun minhu, mimi ni mbora zaidi kuliko yeye Nabii Allah Adam alayhi salam. Khalaqtani min nari, Ibilisi anamwambia Allah, khalaqtani min nar, wewe Allah umeniumba mimi kutokana na moto. Wa khalaqtahu min tin, lakini Ibilisi laanatullah umemuumba kwa udongo. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kupewa majibu haya, qal, akasema fakhruj minha, toka katika hii pepo, fa innaka rajim, na hakika yako wewe uko mbali na rehma zangu. Wa inna alaika la'nati, na wewe unayo lana yangu, ila yaumiddini, mpaka siku ya malipo. Hatua zinaenda hizi. Ibilisi laanatullah anampa majibu Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mimi bwana ni mbora kushinda huyu ambaye umemuumba kwa udongo, umeniumba mimi na moto. Majibu ya Iblis laanatullah ndiyo yanaanza kumhukumu. Allah anamwambia fakhruj minha fa innaka rajimu, toka, hakika yako wewe uko mbali na rehma zangu, mbali na rehma za Allah. Wa inna alaika la'nati, na wewe unayo lana yangu, ila yaumiddin, mpaka siku ya malipo. Ibilisi alipoona kwamba tayari Mwenyezi Mungu amenihukumu mimi kwamba niko mbali na rehema zake na ameshaambiwa aondoke kule alipo, qala rabbi fa'andhirni ila yaumi yub'athun, Ibilisi anasema, ewe Allah, qala rabbi fa'anzirni ila yaumi yub'athun, ninakuomba unipe muda mimi nitazame mpaka siku ambayo watu itakuwa wanafufuliwa. Tunamuona Ibilisi laanatullah alivyokuwa anajifanya ana akili zaidi, anataka pia kumzunguka Allah subhanahu wa ta'ala. Anamwambia rabbi fa'anzirni ila yaumi yub'athun, ninakuomba Allah unipe muda mimi mpaka siku ambayo watu wanafufuliwa. Kwa maana hapa Ibilisi ilikuwa anakwepa kufa, ndiyo maana akasema anaomba mpaka ile siku ambayo watu wanafufuliwa, yeye bado awe yuko hai. Qal, Mwenyezi Mungu akamjibu, fa innaka minal mundharin, basi wewe ni miongoni mwa wenye kuangaliwa, miongoni mwa wenye kupewa muda, ila yaumil waqti maalum, mpaka siku na muda maalum utakapofika. Amekataliwa ile ila yaumi yub'athun, lile neno kwamba aachwe mpaka siku ambayo watu watafufuliwa. Mwenyezi Mungu anamwambia fa innaka minal mundharin ila yaumil waqti maalum, wewe ni mwenye kuangaliwa mpaka siku na muda maalum utakapofika, ndiyo utaondoka ulimwenguni. Qal, Ibilisi bado anarudisha maneno kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa bi'izzatik, anaapa Ibilisi, ninaapa ewe Allah kwa utukufu wako, la ughwiyannahum ajma'in. Wallahi, Ibilisi anasema kwamba hakika iwe isiwe, la ughwiyannahum ajma'in, hawa waja wako wote nitawapoteza. Ibilisi ameshafukuzwa peponi, ameshafukuzwa mbinguni, analetwa maisha ya duniani. Anamwambia qal fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'un, la ughwiyannahum ajma'in. Wallahi, ametumia la ughwiyannahum, wallahi hakika nitawapoteza, yani atafanya iwezekanavyo vyovyote vile, wataka utaki, atakupoteza Ibilisi laanatullah. Illa, lakini Ibilisi alijua kwamba wapo watakaokuwepo, akatoa majibu mengine akasema, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa baadhi ya waja wako ambao wametakaswa. Qal, Mwenyezi Mungu akamwambia, falhaq, kwa haki kabisa, walhaqi aqul, ninaapa kwa haki ninasema, la amlaanna jahannam. Wallahi, Ibilisi ametumia la ughwiyannahum na Mwenyezi Mungu anatumia la amlaanna jahannam, wallahi hakika nitawajaza, nitawaingiza katika moto wa jahannam. Minka, wanaotokana na wewe, miongoni mwa majini. Ibilisi ni miongoni mwa majini. La amlaanna jahannama minka, miongoni mwa wewe, wa mimman tabi'aka, na baadhi ya wale ambao watakufuata, minhum ajma'in, wote hawa nitawapoteza kwa pamoja. Huyu ni Iblis laanatullah. Na ukorofi aliuanzia kule kule, akaanza ukorofi na baba yetu Adam alayhi salam, akamshawishi ili amkosee muumba wake. Na Nabii Allah Adam alayhi salam alishawishika na ikawa na yeye ni sababu ya kutoka maisha ya peponi na kuja kuanza maisha ya hapa duniani. Huyu ndio Ibilisi laanatullah, namna ambavyo alianza kuwashawishi watu, namna alivyokosea na namna alivyoomba muda wa kuishi duniani na majibu aliyoyatoa atakapokuja duniani atafanya kitu gani. Ameshachukua ahadi la wallahi nitawapoteza waja wako wote isipokuwa baadhi ya waja wako ambao itakuwa wametakasika. Sasa huyo tumwangalie Ibilisi laanatullah, namna ambavyo anafanya jitihada kuweza kutupoteza sisi wanadamu.
Ikiwa Ibilisi laanatullah ni mtu wa motoni, ni kiumbe ambaye ataishi motoni, wale ambao watakuwa madaraja ya chini zaidi katika moto, Ibilisi yumo. Kwa hiyo huyo bwana ameshachukua jukumu la kuweza kutupoteza sisi. Tunachukua tahadhari gani? Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, ninawahusia kwa mara ya pili pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wacha Mungu wanastahiki kufaulu. Ikiwa tunaendelea kukumbushana namna ambayo sisi Waislamu, sisi waumini tunatakiwa tujiweke mbali na Ibilisi laanatullah. Tumesoma historia ambayo inaelezwa katika Qur'an namna Ibilisi alivyoanza kukosea na majibu aliyoyatoa. Baada ya kutoa majibu hayo ndiyo hukumu yake ikatoka. Kwa hiyo hakuna kilichomfanya Ibilisi akatae isipokuwa ni kibri. Kibri ndicho ambacho kilimfanya Ibilisi ahukumiwe. Ibilisi ni katika majini. Walioamrishwa kusujudia Nabii Allahi Adam ni malaika. Sasa kwa nini alihukumiwa Ibilisi laanatullah? Na katika historia ya Ibilisi ilikuwa yeye ni mfanya ibada mkubwa, ameswali miaka 80. Ameswali miaka 80 katika historia ambayo tunasoma katika vitabu kwamba Ibilisi aliswali miaka 80, lakini kosa dogo tu likamfanya mpaka leo Ibilisi akitajwa watu tunasema laanatullahi alayhi. Tukitaka kusoma Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ni Ibilisi hapa ambaye kwamba watu wanajihifadhi naye. Kibri ndicho ambacho kilimwadhibu Ibilisi laanatullah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Fatir, ya ayuhan nasu, enyi watu, inna wa'da Allahi haqqun, enyi watu, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu haqqun, ni ya kweli. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, basi nyie watu yasiwadanganye maisha ya dunia. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, yasikudanganyeni nyie maisha ya duniani. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na wala asikudanganyeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu yule mwenye kudanganya. Katika tafsiri za Qur'ani, wafasiri waliofasiri kina Ibn Kathir, kina Swabon, wanatafsiri kwamba hapa mwenye kudanganya ni Ibilisi laanatullah.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuambia, inna shaitana lakum aduwwun, hakika si jenginelo, inna shaitana, hakika ya shetani Ibilisi laanatullah, lakum aduwwun, kwenu nyie ni adui, fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui. Innama, hakika si jenginelo, yad'u hisbahu, anaita kikundi chake, anaita kundi lake, liyakunu min ashabin nar, liyakunu min ashabi sa'ir, anatafuta kundi hilo ili na yeye apate kuwa na kundi kubwa katika moto ule ambao anao uhakika 100% Ibilisi ataingia motoni. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Sasa Mwenyezi Mungu anaendelea kutuambia, alladhina kafaru, wale ambao wamekufuru, lahum adhabun shadidun, wanayo wao adhabu kali. Walladhina amanu, lakini wale ambao wameamini, wa amilu salihat, na wakatenda matendo mema, lahum maghfiratun, cha kwanza wanao msamaha, wa ajrun kabirun, na wanayo malipo yaliyokuwa makubwa. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Iblis kwetu ni adui na tumfanya kuwa yeye ni adui, tujitahadhari naye. Ibilisi ni adui. Fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Kuacha swala kwa ajili ya jambo la kipuuzi, huyo ni Ibilisi, fattakhidhuhu. Unaacha swala kwa sababu ya vikao vya wanasiasa, eti ukiondoka diwani atakasirika, ukiondoka mbunge atakasirika kwa sababu umeenda kuswali. Huyo ni Ibilisi laanatullah. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Kila anayekukataza jambo la kheri, huyo ni ashaitani. Kila mtu anayekukataza jambo la kheri, huyo ni shetani, na anakuamrisha jambo la shari, huyo ni nani? Ni ashaitan, fattakhidhuhu aduwa. Huyo ni Ibilisi, na mfanyeni kuwa yeye ni adui. Kila mmoja anafahamu kwamba mtu akishakuwa na adui ajihadhari vipi, atakaa vipi ili kuweza kuishi na adui. Ibilisi ameshaapa, alisema kwamba mimi hapa nitaenda kusimama katikati, nitaenda kusimama katikati. Wanaotaka kwenda kulia nitawapeleka kushoto, wanaotaka kwenda mbele nitawarudisha nyuma, wanaotaka kwenda kushoto nitawapeleka kulia. Hii ahadi ameichukua Ibilisi laanatullah, kwamba mimi lazima nitasimama njia ya usawa, watakaokuja kuuliza tupite na wapi ili niweze kuwapoteza. Huyo Ibilisi amechukua ahadi hii. Sisi tunajihadhari vipi? Na leo kila mmoja akiambiwa jambo la ibada kama hafanyi, anakwambia ndugu yangu ni Ibilisi huyo, lakini hakuwahi kumuona hata siku moja. Kimalizia katika Suratu Ibrahim ipo aya ndefu inayomuhusu huyu Ibilisi laanatullah. Baada ya kuwa siku ya Kiyama kila mmoja anamlaumu Ibilisi, kila mmoja anamtupia lawama Ibilisi laanatullah. Wapo ambao wataleta lawama kwenye munakasha, ule uwanja wa hukumu ambao upo. Wengine watasema Ibilisi ndiyo ametupoteza. Ibilisi majibu yake atasema katika Suratu Ibrahim, fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, laumuni nafsi zenu. Huyu ni Ibilisi laanatullah, atatoa majibu hayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, laumuni nafsi zenu. Haya ndiyo majibu ambayo yatawaliza wale ambao hawakumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala Wameacha ibada kwa ajili ya biashara zao, wameacha ibada kwa ajili ya mambo yao ya kidunia. Ibilisi siku hiyo anawakataa au anawakana. Kwa sababu gani? Yeye ameshaona mwenyewe ana kizaazaa na anajua kwamba hana njia ya kujitetea. Kwa hiyo kila mmoja abebe mzigo wake. Kwa hiyo Ibilisi ndivyo ambavyo atajivua. Wewe sema tu kwamba Ibilisi bwana, wewe Ibilisi bwana amenishinda bwana, Ibilisi bwana. Ukishachukua maamuzi, Ibilisi unamshinda. Adui wako mkubwa zaidi kushinda Ibilisi ni nafsi yako. Adui yako mkubwa kumshinda Ibilisi laanatullah ni nafsi yako, kwa sababu nafsi wenye kupigana vita au mtu ambaye ataona nyoka wawili, mmoja yuko ndani na mmoja yuko nje, lazima aweze kupambana na yule wa ndani kwanza, ndiyo aje atafute wa nje. Kwa hiyo kupambana na adui wa ndani ndiyo vita iliyokuwa kubwa sana. Kwa hiyo ukishakuwa kwamba wewe una vita ya ndani na una vita ya nje, ya nje kushinda ni rahisi sana kuliko vita ya ndani. Kwa hiyo tupambaneni na nafsi zetu ili tuweze kuzishinda na tumtumikie Allah subhanahu wa ta'ala. Inna nafsa la ammaratun bisu, nafsi kazi yake ni kuamrisha mabaya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao watafuata njia iliyonyooka ili tuweze kufaulu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amen. Amen.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amen. Amen.
اللهم اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amen. Amen. Amen.
اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amen. Amen. Amen.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Amen.
وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم فاسألوه من فضله يعطيكم ولذكر.